Nisamee please.
Mi niko na mambo mengi ya kufanya.
Unaheshimu decision zako.
Nisamee please babe.
Like, don't touch me please, don't
Babe, nisamee, nisamee. Please, nitarekebika please, nakuomba please.
don't touch me please.
Aki please babe. Babe, babe please. Please, mbona babe, nisamee, nisamee babe.
Don't touch, don't, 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 please.
Me to text you my number, the lady who was with the short guy. But you, I remember, sikujua unge text. How are you by the way? Was that your boyfriend? I don't know. Huyu ni brother yangu mdogo first year took. 2nd June. Today I'm very horny and broke. So niweke kitu nikuje.
Mambo vipi, kama kawaida, this F001, your number one online channel where we get you entertained and most importantly we empower guys. If you know you know, you like, subscribe and definitely don't forget to share. Anyway, mambo ni mengi, masando machache, is fantastic afternoon. Quite chilly from this side of Nairobi. Hope you are doing well. And this young family that you are all aware of. You also what went down the other day, and it was there's someone taking it up for granted. Sitaki kuongea mengi sana, I'm with them hapa na nataka kuanza na the gentleman because I believe akiingia kwa hii love it was once sweet, it was once nice. You didn't know mtafika pale mko leo, but maybe unaweza nipigia story yako na mama vile kulianza.
Yeah. So it was about 3 years ago. So mi nilikuwa tu bachelor kawaida, si unaelewa. Then mimi ile job napiganga sometimes huwezi kuwa na time poa, unapita hivi kejani unafanya vitu zingine kama umechoka. So kuna hiyo hoteli, na hiyo hoteli nilikuwa napitia na naagiza tu hapo hivyo nakula, nikifika kejani nakuwa niko sawa kabisa. So kuna day nimepita nikaona ni kama kuna msee mpya hapa hivi, alikuwa huyu mdem actually mama. Mi nikasema kwanza ni yeye ndo nataka aniserve, unaona? Akakama akaniserve. Alikuwa na smile poa, alikuwa ananimaliza kweli. So mi nilikuwa na mcrush vibaya sana. Nikajibonga kidogo for some days hivyo, after ku exchange number hapo hivyo tukakuwa tuna flirt flirt nini. But sasa tukakuja sasa tukaanza hata kukaa ni kama tuna date for serious. Nikaona juu mimi niko poa naweza muweka, nikamwambia si nikuchukue tu yani tuende kwangu kabisa, yani nikuweke kama mama wa kwangu, hata unaweza yani tunaweza kuwa kitu poa. Ikakuwa hivyo hivyo, ndo si tulianza life na mama, and it's been 2 years now venye tunaongea.
Any red flag hivi time mtoto?
Okay, mi for the red flags kuna vitu tu ndogo ndogo kama familia mnaweza solve, but zingine tuseme tu sijaona mimi mwenyewe, unaona kuna vitu sijaona mingi juu nakuanga busy most of the time, nakuanga job.
Unalalanga kwa nyumba daily ama kuna time unaenda?
Mara mingi siko but okay nakuanga but mara mingi siko, yani ile job yangu ina hadi masafari, so I work in a gypsum kama as I said before, so ile job kuna vile haikuangi rahisi saa zingine, and then ma contracts zinakam za far na hawa wasee wenye wanawapea majob, unajua bora tu anakulipa na anataka tu anaelewa tu uko sawa, hii ndo kazi yako unafaa ufanye. So mtu anafaa nielewe ni yeye, juu yeye tuko na yeye sana, so yeye anajua vile mambo yangu inakuanga. Mi namwachianga responsibility mingi sana, like pale yeye ndo anakuanga sana na ule mjunior, yeah.
Na yeye kuna job anafanya?
For now hakuna job anafanya, alikuwa anafanya hapo kwa hoteli before. For now hakuna, since akuwe expectant mambo ilikuwa tough kidogo, na ile job angewezana nayo akiwa hivyo, nikaona acha tu atulie pale nyumbani, afadhali hata nimweke kama side hustle hivi, cause yeye anajua kusonga songa, kama salon inaweza kuwa poa. Yeah, nilikuwa nimejipanga naweza hata muinvestia.
Baby girl, shida iko wapi?
Shida ni enyewe by the way, mi nimefanya makosa. That's why nimewaita hapa. Tujaribu kusolve. At least turudiane. Furthermore na miss mtoi wangu. So Actually na miss familia yangu, na miss bwana wangu, na miss pia mtoto wangu. Na nimemuita tu hapa, mi nataka nimwombe msamaha at least anisamee. Turudi kama zamani. Nimerekebika 'cause I regret, na regret sana. 'Cause najua nimefanya makosa. For real. Nimecheat.
Na regret juu nilipatikana ama na regret?
Na regret kwa vitu nilikuwa nafanya nikijua hatajua, lakini for somehow nimekuwa nikimkosea. Not for somehow, najua nilikuwa namkosea but it's just ilikuwa tu pesa, ile tamaa ya pesa, but nimeacha, like, nime regret na nimejifunza. Better nilee familia yangu kuliko kucheat. For real babe, mi nimekuita hapa nataka kuomba tu msamaha. Unisamee na sitawahi rudia tena. Kama utanipea last chance, hautaiona makosa kama hiyo tena. I think itakuwa for the last. Hakuna kikao itawahi kalishwa for cheating tena. Na hakuna kikao itakalishwa mara au message whatever zi. Mimi naomba tu nisamehe. Na miss mtoi wangu sana. Natamani kumuona.
At some point you make me go speechless because unajua wewe si unajua mi yani sipendi kuongea sana, si unanielewa?
Yeah.
So don't even talk about forgiveness. Juu mi yenyewe hakuna kitu yenye sijakupea kabisa. Yani pale mi nimekupea yani everything, yani all my ecstasy manzee, unaona? Like nimejidedicate pale since tupate ule mtoi, nimekuwa nikijituma extra hard, unaona? So hadi nikitafuta hiyo nguvu ya kukukasirikia mi inanipotea. So mi yani I just want to remain calm, hata mi mwenyewe nisijaribie siku yangu. Juu mambo zangu ni mingi, kichwa yangu imejaa. Ile job napiga si rahisi hata kidogo. You see, unaona?
Najua umetry your best sana kunieka poa.
Mi hakuna kitu yani, alafu unaniambia tena ile doo haijatosha. Yani ushainiambia mimi yani kabla uende hata kuanza kucheat, uanze kujifanya desperate ati unataka msee akuweke po. Yani kabisa ni nini ulikuwa umekosa ukaniambia mimi nikupee nikakosa kukupea?
I regret babe, please.
This doesn't make sense bro.
I'm sorry.
Unaona hii kitu?
Je,
Yani kwangu kabisa yani I come through.
Ah, ni nini ulikosa? Ama kama ni pesa, kwani unataka pesa inatoshana nini?
ilikuwa tu ile ni ujinga. Ni yani nilikuwa nafikiria nataka do mob than na hizo zenye nilikuwa nazo.
Pesa ya kufanya nini kwanza? Umetulia tu pale kijani ni wewe na mtoi. Like unajua hata nimejua bei ya Pampers juzi yani. Bro, it's funny how people get in families manze, alafu tunakaa ni kama si ndo tunashindwa kuzi maintain, but si hivyo, unaona?
I'm sorry.
Things, yani hizi vitu ziko very different. Mi pande yangu yani kama hii ndio family tu yani mi inanishinda kama this is what they call family. Yani mi kwangu inanishinda.
Enyewe babe, nimekuita hapa to solve.
Especially kama mi yani kama ni yani nimejitolea hivyo yani kabisa, umeniona tu fala.
Babe, I'm not ready to lose you, please.
What next do I have to prove to you ndo yani ukuwe kabisa uko very faithful yani nikuwe naweza kuamini tena. Unajua mi nikisha lose trust, nime lose trust kabisa.
Nipe chance nitakuprove.
I even hata nasikia poa sahii mjuni ako na mathe. Unaona? Eh, anasikia poa sahii mjuni ako na mathe. Mimi nitafanya kila kitu ule mjuni atakuwa poa.
Please babe.
But I don't, yani hiyo story yani like it's
Nipe last chance. Najua umetry your best, umenigharamikia kila kitu nilikuwa nataka.
bidhaa hata sijakuwa nikishika ingekuwa si vile ni hii pande mmenipigia mkasema kuna vile amekuwa akinitafuta sana to come through tuongee hii kitu, unaona? Mi hata sikuwa nataka nishike simu zake kabisa yani. She's been calling me, ndo huyu hapa. Ningekuonyesha hata nini zake hapa hivi missed calls. Mimi unajua vizuri yani nitashindwa kujicontrol wakati mwingine na utanichukia. Utanichukia kabisa yani. Afadhali.
Unajua mimi siwezi mforce kuforgive, ni yeye ana decide.
Yeah.
Mi namuomba like nambeg tu anipe last chance na nitamprove kama nimerekebika.
So I believe this was your last chance.
Babe, kumbuka tukipatana ulikuwa unaniambia nothing inaweza tutenganisha. Mbona sasa unikatai juu ya hii?
Because when I lose trust, manze mi inakuanga ngumu sana kuirebuild.
Babe, nitairudisha.
Yani it's my nature. Yani mi mwenyewe hata kama nimejichoka pia niko hivyo. Like me, don't go so far, don't push me.
Please, mi sikupush, mi nakuomba. Na miss sana familia yangu, na wamiss sana. Please, nipe tu chance. Tulee mtoi wetu pamoja. Najua ananihitaji.
As for now, as for now bro, sijui kama ni mbaya, wewe unaionaje, but mi nataka tu nimpe heshima yake kama mama ule mtoto, unanielewa? Eh, but talking about forgiveness now, I'm not even ready hata kichwa yangu like usijaribu kuniguza kwanza sahi.
No, please, babe, please, nisamee, nisamee babe, sina kubeg, please.
Like mi usijaribu kwanza kuniguza, usiniguze, usiniguze, ongea ukiwa hapo kando.
Nisamee, mi nataka mtoi wangu. Please, babe, aki please, mi nakuomba.
Mm.
Usini forgive. Tulee mtoi wetu pamoja.
Huyo mtu yeye hawezi kuwa na mama hivi.
Unajua babe, mi nakupenda hata kama nilicheat but simpendi ule.
Ni nini kabisa ulikosa? Wewe ni wewe kuja kwangu ukaniambia mi kuna kitu yani kabisa yani iko hivi.
Babe, ni tamaa ya pesa lakini nimeregret.
I want you to do this for me, nikakwambia siwezi nikakufanyia.
Babe, nimerekebika.
Unajua mi napenda communication kwanza.
Niamini.
Ni siku gani imeisha hivi kama sijakupigia hata simu nikakuuliza uko aje, uko poa?
Mm.
Bro, ni kama mtani excuse manze, mi niko na mambo mingi ya kufanya.
Zii, please, babe, please, babe.
Unanicheki?
Nisamee, please.
Mi niko na mambo mingi ya kufanya.
Heshimu decision zako.
Nisamee, please, babe.
Like, don't touch me please, don't
Babe, nisamee, nisamee. Please, nitarekebika, please, nakuomba, please.
don't touch me please.
Aki, please, babe. Babe, babe, please. Please, ona, babe, nisamee, nisamee, babe.
Don't touch, don't, don't, please, don't touch me.
Mungu saidie. Umejaribu pangu. Nikatie tu hiyo kitu.